Endelea kwa siku ya pili leo katika kaunti ya Vihiga, huku tamasha hizo zikileta pamoja jamii za Maragoli, Banyore, Tiriki pamoja na Terik ambao ni wakazi wa kaunti ya Vihiga. Licha ya eneo hilo kujivunia tamaduni za aina yake, wazee wanaeleza hofu kwamba huenda baadhi ya mila na desturi zikatokomea kutokana na hali ya vijana wengi kuasi tamaduni, huku serikali ya kaunti hiyo ikipambana kuhifadhi mila na desturi. Mwandishi wetu Arnold Adidi anaarifu.
Kwenye uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Mbale hapa Vihiga, maonyesho ya kitamaduni yanazidi kunoga. Sio densi za kitamaduni, maonyesho ya vyakula vya kiasili na hata baadhi ya zana za vita ambazo zilitumika enzi zile. Jamii za Maragoli, Banyore, Tiriki na Terik zikipata nafasi ya kipekee kudhihirisha uimara wa mila na desturi zao. Licha ya hili, pana hofu kuwa huenda haya yote yakazikwa katika kaburi la sahau, kwani vijana wengi sasa wanakumbatia mitindo mipya ya maisha, hali inayowakosesha wazee hawa usingizi.
Vijana wetu wamewacha utamaduni kabisa, wamerudi kwa ujenzi. Ukimwambia na kuambia we ni analog, unaniambia nini? Huwezi kumwambia kitu asikie.
Unaona vijana sasa hii wanauana ovyo ovyo tu, lakini kama ni kizamani, vijana wakioa wanafundishwa na wazee namna ya kukaa, bibi kukaa na mume, mume kukaa na bibi. Siku hizi hakuna, vijana hawataki kusikia mafundisho ya wazee.
Gavana wa kaunti ya Vihiga, Daktari Wilbur Ottichilo, ambaye alifungua rasmi maonyesho haya ya kitamaduni, pia amekiri kuwa pana haja kwa mikakati ya haraka kuwekwa ili kuhifadhi mila. Daktari Ottichilo anasema kwamba serikali yake imo mbioni kuhakikisha kuwa historia, mila na desturi za jamii zote hapa Vihiga zinahifadhiwa.
We are building cultural center in every sub-county. And very soon we are opening one at Bunyore, where all these artifacts are going to be domiciled. And we want to use that to impress the tourists. And in these cultural centers, we want these artifacts to be improved. You know, we can't be just talking of the old thing. If it's this thing here, it's been old, but now we want to improve it, add value, the way the Maasais have done.
Kadhalika, baadhi ya vijana pia wameonekana kujitokeza katika maonyesho ya mwaka huu, japo kwa idadi ndogo, waliofika hapa wakitoa wito kwa wenzao kutosahau mizizi yao.
Wanaona kama ukijua culture wewe si mtu mwenye umesoma. Culture inafaa uanze kujua culture ukiwa mdogo, ujue venye unafaa uishi. Kama sisi wasichana sasa tukifunzwa culture na mashosho wetu ama gogo wetu, utajua hata wakati unakaa na mume wako venye walikuwa wanaishi. Si kama saa hii unaenda ndoa hii unarudi hii unarudi. Tutafunzwa venye tunajua kuchunga waume zetu.
We have been engaged in documenting of indigenous knowledge and any other knowledge that has been there and no one has captured it.
Mwishoni mwa kila mwaka, kaunti ya Vihiga huandaa maonyesho ya kitamaduni kujivunia mila na tamaduni za aina yake, pamoja na kuhakikisha kuwa kizazi cha sasa kinapata ufahamu bora kuhusu mila zao. Hata hivyo, baadhi ya wazee wanataka muda wa maonyesho haya kuongezwa, wakisema kuwa siku 2 tu hazitoshi.
Siku hizi ambazo utamaduni ukiendelea kama huu, alafu tupewe kama siku 6. Mama akija kufundisha msichana kupika vyakula vya kale vilikuwa namna gani, ana muda wa kuelezea, yule hakuwa na nafasi atakuja tena apate kujua.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Tuangazie sasa.